Mtu wa Mungu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, nataka tuingie kwenye maombi ambayo yataweza kutusaidia kwenye safari ya maisha yako. Nataka tuanze kwa kuomba rehema, tumwambie Yesu atusamehe, tumwambie Yesu atuokoe, tumwambie Yesu atuonee huruma sisi wakosefu. Baada ya hapo, nahitaji uombe maombi ya shukurani, mwambie Mungu asante kwa sababu ni mengi na ni makubwa sana umenitendea. Ni mengi ya ajabu na ya kushangaza dunia. Baada ya hapo, nahitaji tuingie sasa kwenye maombi. Nahitaji hayo mambo yafanye, ungama dhambi zako zote, na baada ya hapo mshukuru Mungu. Sasa tuingie kwenye maombi. E Bwana Yesu, tunaamini kwamba wewe ni Yesu na ni mwana wa Mungu uliye hai. Tunaamini kwamba wewe unatusikiliza na siku zote unatusikiliza. Tunaamini kwamba wewe ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tunaamini kwamba pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote. Tunaamini kwamba wewe ni Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega. Tunaamini kwamba hakuna Mungu kama wewe. Tunaamini wewe ni daktari wa madaktari, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Na tunaamini kwamba pasipo wewe sisi hatuna haja ya kukaa duniani. Ulimtoa mwanao wa pekee Mungu wetu kwa ajili ya ukombozi wa dhambi zetu, na leo tumekombolewa kwa thamani na kwa jina la Yesu Kristo. Zidi kutamka hayo kwa imani na kwa jina la Yesu. Baada ya hapo, nahitaji nikwambie kwamba maisha yako, ili maombi yako yaweze kuleta matokeo, lazima ujifunze kumtukuza Mungu, jifunze kumwadhimisha Mungu, jifunze kutaja matendo yake makuu, jinsi alivyompiga Farao kwa mapigo 10, jinsi alivyogawanyisha bahari ya Shamu, jinsi alivyosimamisha maji kwenye mto Jordan, jinsi alivyoangusha ngome ya Yeriko, jinsi alivyomtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele, jinsi Yesu alivyokuwa tayari kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Msifu na kumtukuza, muonyeshe uweza wake na nguvu, muonyeshe jinsi alivyo Bwana wa mabwana, Bwana wetu Yesu alivyo mfalme wa ajabu. Ongea juu ya jinsi ngome ya Yeriko ilivyoanguka. Ongea jinsi Paulo na Sila wakiwa gerezani, jinsi gereza ilivyotikisika watu wakafunguliwa. Zungumza jinsi Petro alivyoweza kutoka gerezani kwa ushindi mkubwa. Zungumza jinsi madhabahu ya bahari ilivyoanguka mbele ya madhabahu ya Mungu chini ya mkono wa Eliya, moto uliposhuka na manabii wa bahari zaidi ya 450 wakaanguka. Zungumzia juu ya ukuu wa sheria ya Bwana aliyoitoa kwenye mlima Sinai chini ya mkono wa Musa, na wale ambao walianza kuabudu ndama wa shaba, ndama wa dhahabu chini ya Haruni walikuja wakateketezwa watu zaidi ya 3,000. Zungumza mapigo aliyopigwa Farao mpaka akawapa upendeleo wana wa Israeli. Zungumza juu ya ufunuo na sura halisi ya Bwana Yesu kwenye kitabu cha Ufunuo, ambaye ana kichwa kama cha theluji, ana macho ya mwanga mkali, ana ulimi wa upanga, amevaa nguo ndefu, amejifunga mshipi, ana miguu kama shaba iliyosuguliwa. Zungumzia ukuu wake, uso wake unavong'ara kama jua kwenye wakati wake. Hayo yote ni matendo makuu, yanakupa picha halisi ya ufalme wa Mungu hapa duniani. Yanakupa picha halisi kwamba Mungu ni Mungu wa aina gani na ana nguvu kiasi gani, na yule Mungu tunayemwabudu ni Mungu mkuu wa aina gani. Nataka nikwambie rafiki yangu unayeponisikiliza popote pale, maombi yanahitaji system, maombi yanahitaji umakini, maombi yanahitaji kutamka kwa utukufu wa Mungu, maombi yanahitaji Mungu asifiwe, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayestahili sifa, heshima na utukufu. Ndio maana aliandaa wazee 24 na wenye uhai wanne, wao kazi yao ni hosana, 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 na kumtukuza na kumshangilia na kumwinua. Ndio maana ukisoma Zaburi ya 100 anakuambia, ingieni malangoni mwangu kwa kushukuru, nywani mwangu kwa kusifu. Kumbuka Mungu ni Mungu wa dunia nzima. Anasema mwanadamu asiponishukuru, asiponiabudu, asiponitukuza, nitaamsha hata mawe, nitaamsha hata milima, nitaamsha hata sisimizi zinishukuru. Rafiki yangu, ni lini utaanza kutembea katika mahesabu ya namna ya kuomba. Watu wengi hapa duniani, kwa nini hatujibiwi? Tunakimbilia kuvunja, tunakimbilia kumwogopa shetani, tunakimbilia kumwambia shetani kufa. Ndugu, ukiwa na Mungu karibu, shetani atatoka wapi? Ndio maana Ayubu alipokuwa amezingirwa na Mungu, shetani alikuwa hawezi akamgusa. Mpaka shetani kumgusa, Mungu mwenyewe alimruhusu mguse. Lakini baada ya kushinda hilo jaribu, ndugu, shetani akaondoka, hakuwa tena na mamlaka. Ndio maana pia tunaangalia Yesu alikuwa anaongozwa na Roho hadi akapelekwa nyikani na Roho, lakini kwa lengo tu la kujaribiwa na shetani. Baada ya kumjaribu, aliposhindwa shetani, ina maana malaika wakamtumikia, malaika wakamhudumia, lakini moja kwa moja na Roho wa Bwana akawa ndani yake. Sasa lazima nikwambie kwamba bila kujali umepitia maumivu au majaribu mangapi, Roho wa Mungu hajakuacha. Majaribu yanaweza yatokee ili kupima imani yako. Je, unaweza kusimama kama jinsi Ayubu alivyopimwa imani yake, aone kama atamwasi Mungu au atazidi kusimama, au kama Yesu Kristo mwenyewe alipojaribiwa kwenye kitabu cha Mathayo 4:1 mpaka 11. Kwa kuna mahesabu, kuna kanuni, kuna vitu hivi ukivifanya nilivyokufundisha, Mungu ukamtukuza na kupa uhakika mambo yataenda vizuri. Ukaomba rehema na kumshukuru Mungu, mambo yataanza kwenda vizuri. Usihangaike sana na maombi ya kuvunja, hangaika sana na maombi ya kumweka Mungu karibu, kuwa rafiki wa Roho Mtakatifu, kuwa rafiki wa Yesu Kristo, kuwa rafiki wa Baba yetu. Ukiwa na rafiki naye, ina maana shetani ataangamizwa, ina maana yeye mwenyewe ataagiza malaika wake watangulie mbele yako, watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, naye atawakatilia mbali kama anavyosema kwenye kitabu kile cha Kutoka 23:23. Lakini pia ataweza kubarikia chakula chako na maji yako na kukuondolea ugonjwa kati yako kama alivyosema kitabu cha Kutoka 23:25. Unahitaji mahesabu zaidi kuliko maombi. Unahitaji maarifa zaidi ya kiroho kuliko kuombewa, ili uweze kusimama kuwa imara, usio unachezewa chezewa ovyo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa nini Wakristo wengi wanachezewa? Kwa sababu wanaenda wanaombewa, lakini hawadili na mizizi, hawadili na chanzo, hawadili na chanzo cha tatizo. Chanzo cha tatizo la Wakristo wengi ni kutojua maombi na kutojua njia na mbinu na kanuni sahihi za kuomba. Si kusema watu hawaombi. Mamilioni ya watu usiku na mchana, makanisa na makanisa wanaomba, lakini ni wachache wanaopata majawabu. Sasa ili upate majawabu, zidi kufuatilia channel hii, zidi kufuatilia Roho Mtakatifu, zidi kumpenda Roho Mtakatifu kuliko kawaida. Kuna mambo mengi utafunuliwa ambayo ni asiri, na hapo ndipo utaanza kutembea kwa ushindi na uhakika hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana rafiki zangu kokote kule mnakonisikiliza, na Yesu Kristo anawapenda kuliko chochote. I love you in Jesus name. Amen. Shalom.